Kutokana na hali hii ambayo nimeitaja ya ziada kubwa ya wanafunzi ambao ni zao la elimu bila ada baada ya kutambulishwa Disemba mwaka 2015 katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 8,000 vitakavyoweza kupokea wanafunzi 400,000. Jambo hili ni kubwa sana kwa sababu katika shughuli za maendeleo mahitaji ni mengi sana. Mheshimiwa Rais angeridhia kiasi hiki cha bilioni 160 kiende kwenye vipaumbele vingine, lakini kwa kujali elimu na kwa kutambua kwamba ni haki ya kila mtoto kupata elimu bila kujali hali ya uchumi wa wazazi wake, kwa Mheshimiwa Rais imempendeza pamoja na vipaumbele baina ya vipaumbele, basi hizi bilioni 160 zitolewe ili tuweze kujenga madarasa 8,000 ili kuweza kupokea wanafunzi hawa ziada ya matokeo ya elimu bila ada kwa ajili ya Januari mwakani 2023. Fedha hizi tayari zimeingia kwenye akaunti za shule za sekondari 2439 zilizoainishwa kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Kwa sasa fedha hizi zimeshatumwa na kupokelewa kwenye halmashauri zote nchini 184 kulingana na upungufu uliowasilishwa na kila halmashauri husika. Pamoja na fedha za ujenzi wa madarasa mapya 8,000, serikali ya awamu ya sita katika mwaka wa fedha 2021/22 ilitoa jumla ya shilingi bilioni 108 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za kata 231. Hizi ndo zile shule ambazo tulipeleka milioni 470. Kwa hiyo jumla ya shule hizi ni 231 kote nchini. Shule hizi ziko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Shule hizi zikikamilika zinatarajia kupokea wanafunzi mwezi Januari 2023. Kwa hiyo zile analysis nilizozisema za upungufu, hii hesabu ya haya madarasa pia iko kwenye hesabu hiyo. Nini maelekezo yangu kupitia kwenu ndugu wanahabari? Kwa kuwa shule zinatarajia kuanza muhula wa masomo mwezi Januari 2023 na tayari serikali imetuma fedha katika mamlaka za serikali za mitaa kote nchini ili kuhakikisha ujenzi unafanyika kwa wakati, ni muhimu kila anayehusika kusimamia na kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia. Hivyo, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, muhakikishe yafuatayo yanafanyika. Kwanza, kufuatilia hatua zote za ujenzi wa vyumba vya madarasa katika maeneo yenu na kuhakikisha ujenzi unakamilika ndani ya miezi 2.5, kwa maana ya siku 75 kuanzia leo.